Kwa majina naitwa Daudi Yanga, ni katibu wa tawi la wakala wa VIPB. Niko na wenzangu hapa ambao ni wana VIPB. Ilipo Yanga na sisi tupo. Sisi tutaka tumwambie Mwakinyo ambaye ni bondia huyu, sisi mashabiki wa Yanga tunaamini kabisa kwamba Mwakinyo yeye ni shabiki wa Simba. Tunaomba kwamba kama kweli anajua kupigana ngumi, tunaomba pambano apigane na Twaha Kiduku ambaye ni shabiki wa Yanga. Kwa sababu Twaha Kiduku ni shabiki wa Yanga. Kwa sisi mashabiki wa Yanga tutamshangilia Twaha Kiduku kwenye hilo pambano. Yeye hilo pambano tunaomba wale wanaoratibu ngumi, viongozi ngumi, mapromota na kadhalika, kama pesa hawana, sisi kama mashabiki wa Yanga, kundi la wakala wa VIPB tuko tayari kuchanga pesa ya kutoa zawadi kwa mshindi.
Naam.
Kwa vyovyote vile tunaomba pambano Twaha Kiduku dhidi ya Mwakinyo. Mwakinyo tunaamini kwamba atapili afiki kutoka kwa Twaha Kiduku, ndio maana hata kwenye Instagram
Na hii
Mama, mimi nikazie yangu hapa jini.
kaamua kumblock kabisa,
yes.
Kuna watu ambao wanaleta leta tunaenda yaani kuota ndoto kwamba Chama anatoka mkiani kuja Jangwani ni matumizi sahihi kabisa usingizi. Ila kuota ndoto Mukoko Tonombe anatoka na mkiani, matumizi mabaya ya usingizi.
Lakini kwa kuongezea
Nachosema hivi, hao labda waende wakanunue ukoko kwa mama ntilie, sio Mukoko Tonombe tunemjua sisi.
na kwa kuongezea tu hapo, sisi tunawaomba, sisi tunawaambia, unga na wewe mkono ndugu yangu.
Baba. Ndio.
Tunawaambia Simba, unapoota ndoto unaenda chooni, angalia, si kila choo unachokiota ndotoni ndio vyoo vingine utadhalilika. Mo Dewji, hii African Lyon kama mnakumbuka ilikuwa Mbagala Market, aliinunua hii timu ilimshinda.
Sasa
Ni kwa sababu
ikashuka
ikashuka
hana uwezo wa kuendesha mpira kisasa kwa kutumia fedha zake.
akaenda Singida United.
Amekuwa baili, akaenda Singida United nayo ndio hiyo mnayoona akaiporomosha. Kwa hiyo mwisho wa siku yule ni mjanja mjanja.
kabisa,
Sasa anataka na
Na safari ataishusha daraja Simba,
na ndio maana akaanza kuita Mo Simba, ndo anakoelekea.
safari na yeah, na muunga mkono kwa Twaha Kiduku. Twaha Kiduku tunaamini kwamba ni Yanga na Mwakinyo ni Simba, si ndio? Sasa sisi tunasema kama hizi timu za mpira zimecheza zimetoka sare, why yeye anamuogopa Twaha Kiduku?
ndio, na hadi Instagram kamblock.
Kwa nini Instagram anamblock? Hebu aingie uwanjani tumuone kama kweli yeye mwanaume.
Mwakinyo anamuogopa Kiduku, tunataka hilo pambano.
Yeye anasemaje?
Kwa nini anamuogopa?
Dula Sekeli, malizia.
Kwa nini anamuogopa?
Kwa nini?
Kwa nini wewe kama kweli unajua ngumi, bwana Mwakinyo, kwa nini unaogopa kupigana na Twaha Kiduku?
Kwa nini unaogopa? Yeye.
Na mapromota show.
Umesikia? Umesikia? Yeye Mwakinyo anasemaje? Mwakinyo ngoja.
Show.
Mwakinyo anasemaje? Anasema kwamba mimi nimepigana mashindano mengi sana kimataifa
Tuenda
Anapewa mabondia wa mantilio Ulaya huko.
na nimetoka sehemu zote. Mimi nikwambiaje?
wa Ulaya.
Mwakinyo mtu ambaye alipigana naye juzi, mechi ya juzi. Sawa? Yule jamaa ana miaka 49.
Umri
Onyango. Huyu jamaa, huyu
sawa na Onyango.
Yule mwenyewe unamdondosha wewe.
Yule hata
Mwakinyo ana miaka 24. Hata kwa tofauti.
tukimpambana
Hebu na mfano mimi. Mimi hapa nilipo na miaka 26.
Au niombe pambano na Mwakinyo mimi?
Sawa. Hapana.
Mwakinyo tena anampiga.
Ila kitu kimoja bwana namwambia Mwakinyo, unajua siku zote hata pambano la mipira inatokana na kusema ambacho kupotokea. Usimwogope yule Twaha Kiduku.
Ya tunamtaka.
Sawa, kusema kwamba eti mimi niko samahani kidogo.
Atamuua. Yule ngumi yake kilo 20 ya Twaha Kiduku.
Eti kusema kwamba eti mimi nina uwezo wa kumpiga, sawa, kumpiga kwamba Twaha Kiduku.
Wa kimataifa
Twaha Kiduku akasemaje? Wewe sawa, umepitia mapambano yote, ila nakuomba, naomba mimi na wewe
vitendo.
Bingwa dunia Twaha Kiduku bwana.
tupambane. Wewe si bingwa wa dunia ambao unajitambua wewe, njoo basi tupambane mimi na wewe. Mimi siwezi kuja.
Atajingea.
Akubali. Afu kingine niwaambie wana Yanga kuhusu Mukoko Tonombe tuisia Kisinda, wale ni mali ya Yanga miaka miwili mpaka anaingia kwenye ato saini Simba wala kwenda sehemu yoyote.
Atajingea, tena amepigwa KO. Atapigwa KO. Nyinyi unashindwa kupumzika.